Mukunji mendaga kwirwa uma. Muthenya uria mukondete kuthie njira iria mutarenda mutikambenie mumbire uma. Niguo kana tiguo? Na mimi nataka kusema Desh, na nasikia mkisema vizuri sana, viongozi wasikizane. Mimi niko upande ya raia, kwa hivyo viongozi washikane na Mukunji na raia. Si mimi niko upande ya raia already. Kwa hivyo hao wengine wakuje washikane na raia, Mukunji akiwaongoza hapo, twende mbele tukisonga mbele. Bodaboda pesa. Bodaboda pesa. Niguo gati kwa wetu. Sasa wale wenye wajakusanya wajaungana na raia wakuje tuungane na raia, twende pamoja. Mimi nitawaongoza hapo, tukienda tukienda tuhakikishe Embu yetu ndikendua ta matumbi thokori ringi. Na mimi nimeamua, tigere mwere uma, nimeamua. Nimeweka uhai yangu chini. Nikasema Muembu lazima aheshimiwe. Watu wetu wa Embu lazima waheshimiwe. Niĩ ndũngĩmbĩra andũ no mendagwe ta cabbage thokori ithaa rĩrĩa maũndũ matarathii wega. Nĩguo guo. Na mimi nimekaa miaka 2 kwa serikali, sijakaa sana, lakini hapa mimi nakuaga sawa. Hapa nakuaga sawa. Nimesoma haraka sana. Nthomete thuku ngarithiria. Kana tiguo? Nirenda nimwire atiriri, thirikari nĩyonagia andũ kana nĩmendete kana ndĩmendete. Mimi nataka kuambia hivi, juzi nimesikia kuna pesa imepelekwa upande ya Kisumu, 5 billion ya stima. 5 billion ya stima. Na kuna watu wanatumia sisi vibaya. Mimi nataka kuambia serikali yetu isikize vile tunasema. Isikize vile tunafaa. Tukisema maneno haiko sawa wasikie. Na mimi nataka kushauri watu, msikuwe mnatumika kudanganya viongozi. Kwa hivyo ukisikia kitu mbaya unasema, ndio tuweze kuenda mbele vizuri. Sawa sawa. Mnavaa muongee imtoke. Si ni kweli? Hata siku hizi naona mtandaoni wanasema ongea ikutoke. Piga kelele ikutoke. Si ni kweli? Na hiyo si tabia mbaya, hiyo ni kukua mkweli kwa kiongozi. Kwa sababu hakuna haja tukuje hapa tupige makelele, tupige vigelegele, hiyo wakati kwa roho tunaumia. Mimi nimeambiwa nafunza Embu tabia mbaya. Watu walienda Karen kuambiwa nafunza Embu tabia mbaya. Na Kimani Ichung'wah akaongea akasema mimi ni kijana mdogo sana. Atimwambia akuje aongee hapa. Akuje asemee hapa. Wangapi wanasema akuje aongee hapa? Boda boda power. Boda boda power. Mimi nataka kushauri Kimani Ichung'wah, the leader of majority in the National Assembly. Wewe Kikuyu huwezi fanya mkutano. Hapa Embu pia utakuja kutupanga kweli? Utakuja kutupanga hapa Embu kweli? Wacha nirudie tena. Wewe Ichung'wah unaenda kufanya mikutano Western, mahali penye watu hawakujui vizuri. Kikuyu huwezi fanya mkutano. Watu ya Embu utakuja kuwapanga kweli? Na niwaulize kitu kingine. Niwaulize nisiwaulize? Sasa nyinyi mkichagua Mukunji, si mlikuwa mnamjua? Si mlimjua ni kijana mdogo? Si mnajua anaweza? Sasa huyo kijana anatuambia ni nini yeye mbaya na yeye? Wacha niwaambie, wamedanganya rais, amechukiwa na kila mtu katika Kenya yetu. Wamemislead rais, amekuwa anapendwa, sasa anachukiwa na kila mtu. Mimi swali yangu ni hii, kwani mnachukia rais aje mpaka mnamharibu anakuwa kitu haipendwi na kila mtu? Nyinyi mumemislead yeye mpaka mkiongea mnafukuza wote. Si ni sawa sawa?
Kitu ingine watu yangu, nataka kuwauliza. Mimi nataka kuwauliza. Imesemekana Embu ati imekuwa kama Kondele Kisumu. Mimi nataka kuwauliza na nataka munijibu kwa sababu mnaniambianga ukweli. Mimi nataka munijibu. Mimi kutetea kijana anaitwa Billy Mwangi, nilikosea ama nilifanya haki? Kama singeongea, huyo kijana angepotea ama angepotea? Wakati tulifinya button ndio rais alienda kuongea Kisumu. Akasema ataacha kukidnap watu. Sasa wameachilia huyo kijana. Viongozi wote including Governor Cecily Mbarire wamenyamaza hapa, wamejificha kwa nyumba. Mimi nikatoka mundu kwa mundu nikasema Billy apatikane. Nilikosea ama nilifanya mbaya? Wangapi wanasema nilifanya kitu mzuri? Alafu naambiwa tena ati kwa sababu ya kusimama na wananchi mimi napeleka Embu opposition. Mimi nataka kuwauliza, nataka mnisikize hapa. Mimi nataka tuwajibu leo. Mimi Gitonga Mukunji wa form ni kujituma. Mimi huongea lugha yenu ama lugha yangu? Lugha yenu ama lugha yangu? Niendelee kuongea lugha yenu ama niongee ya wadosi? Wangapi wanasema niendelee kuongea lugha ya watu? Na mimi nataka kuambia gavana yetu, kama hatuwezi enda barabara moja na wewe na mimi niko na wananchi, ni kumaanisha wewe umeacha wananchi, umeenda kwa wadosi. Na kama unataka kukaa kwa wadosi, mimi nitakaa na wananchi. Hawa ndio wadosi yangu mimi. Hawa ndio wadosi yangu. Wakati nilisikiza, nikasikiza vizuri, nikasikia mmeniambia nikienda pale bunge niweke no kwa Finance Bill 2024. Nilienda nikasema no. Niliongea lugha yenu ama lugha ya wengine? Wangapi wanasema niliongea lugha yenu? Wakati nilisikia na mmeniambia ukweli, nisiende kukua part of impeachment ya Rigathi Gachagua, na mliniambia kinagaubaga, nilienda kuongea lugha yangu ama lugha yangu? Si ni kweli? Sasa wewe governor, ukifikiria wewe umebaki kwa serikali na serikali ni hao wananchi, wewe uko peke yako, sisi ndio tuko hapa. Boda boda power, boda boda pesa. Mimi nataka tuongeage ukweli. Kuveni atongoria ti kindu kiega.